Habari za leo mwana SNS, popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Shambulizi jipya katika kambi ya wakimbizi wa ndani ya Ivo kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limesababisha vifo vya raia 22. Kambi hiyo ilishambuliwa chini ya wiki moja iliyopita ambapo watu 29 waliuawa. Mratibu wa shirika la Msalaba Mwekundu anayefahamika kwa jina la Mambo Bapo Mansi ameliambia shirika la habari la AFP kuwa watu 20 wamezikwa mara moja katika makaburi mawili ya pamoja, wakati wengine waliofariki kutokana na majeraha wamezikwa baada ya mazishi hayo. Amelituhumu kundi la waasi la Codeco kwa kufanya shambulizi hilo. Msemaji wa jeshi katika mkoa huo Julius Ngongo amesema waasi wa Codeco wamekabiliwa na vikosi vya serikali, lakini hakufafanua zaidi. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell Fontelles ametoa wito wa kuchukuliwa kwa hatua kali dhidi ya wahusika. Mikoa ya Ituri na Kivu Kaskazini iliwekwa chini ya utawala wa kijeshi tangu Mei 6 ili kupambana na waasi wa Codeco na ADF. Serikali ya Taliban imeomba msaada wa kuendesha huduma za viwanja vya ndege vya Afghanistan kufuatia mazungumzo ya mwishoni mwa wiki na maafisa wa Umoja wa Ulaya, ambayo pia yameibua wasiwasi mkubwa kuhusu hali ya kibinadamu katika taifa hilo la Afghanistan. Pande zote zimewatuma maafisa waandamizi katika mji mkuu wa Qatar huko Doha kwa ajili ya mazungumzo hayo ya pamoja ambayo yamefanyika kabla ya mazungumzo ya wiki mbili kati ya Marekani na Taliban yanayotarajiwa kuanza hii leo katika mji huo wa Doha. Taarifa ya Umoja wa Ulaya inasema kwamba mazungumzo hayo hayaashirii kuwa Umoja wa Ulaya unaitambua serikali ya mpito ya Taliban. Ni sehemu ya ushirikiano wa kiutendaji kwa Umoja wa Ulaya kwa ajili ya maslahi ya umoja huo na watu wa Afghanistan. Ujumbe wa Taliban uliongozwa na waziri wa mpito wa mambo ya kigeni Amir Khan Muttaqi, wakati upande wa Umoja wa Ulaya ukiongozwa na mjumbe maalum wa umoja huo kuhusu Afghanistan Thomas Nicholson. Waziri wa mambo ya nje wa Senegal Aissata Tall Sall ameitaka nchi ya China kujitokeza ili kusaidia katika mapambano dhidi ya makundi ya kijihadi katika eneo la Sahel. Wito huo umetolewa katika mkutano wa kati ya China na viongozi wa bara la Afrika katika jiji la Dakar unazungumzia masuala mbalimbali likiwemo suala la ushirikiano wa kiuchumi. Mkutano huo unafanyika wakati huu taifa la China likiendelea kutoa mkopo kwa mataifa ya Afrika kwa ajili ya maendeleo. Kwa hivyo China haipuuzi athari za matangazo na mawasiliano, na China inawekeza zaidi katika viwanda, madini, ujenzi na usafirishaji. Mwishoni mwa mwaka 2020, kwa mujibu wa mamlaka ya China, dola bilioni 3 ziliingizwa katika bara la Afrika kupitia kampuni za China. Kampuni 3500 inasemekana zimeanzishwa katika bara la Afrika. Kuhusu swala la deni, takwimu zinatofautiana, ni vigumu kujua kiwango kamili cha madeni ya mataifa ya Afrika. Kati ya mwaka 2000 na mwaka 2019, China imezikopesha nchi za bara la Afrika euro bilioni 153 kwa mujibu wa taasisi ya China ya China African Research Initiative. Lakini deni hilo linatofautiana sana kutoka nchi moja hadi nyingine. Angola pekee ina asilimia 30 ya deni hilo. Tangu 2016 kiasi cha mikopo kimekuwa kikipungua, na katika miezi ya hivi karibuni China imekubali kufuta au kutathmini tena deni katika baadhi ya nchi za Afrika. Ndege mpya isiyokuwa ya kawaida ya jeshi la Nigeria aina ya Super Tucano imewaua wapiganaji 26 wa kikundi cha ISWAP na kuangamiza kabisa vifaru vyao vya kijeshi katika eneo la Borno katika taifa hilo la Nigeria. Vyombo vya habari vya PRN Nigeria vimeripoti kuwa waasi hao walikuwa wameingia katika mji huo huku wakiwa wamejihami kwa vifaru na kufanya mashambulizi kupitia ndege hiyo ya kijeshi kwa kulipua silaha hizo na vifaru hivyo. Jeshi la Nigeria linasema kwamba limekamata silaha kadhaa wakati lilipofanya uvamizi wa anga pamoja na ardhini dhidi ya wanamgambo hao. Shirika hilo la habari la PR Nigeria linasema afisa wa ujasusi wa jeshi amesema miili 26 wanamgambo hao imepatikana mara baada ya shambulio la anga.
Serikali ya Israel siku ya Jumapili imeidhinisha uhamiaji wa maelfu ya Wayahudi kutoka Ethiopia inayokumbwa na vita, ambao baadhi yao wamesubiri kwa miongo kadhaa kuungana na jamaa zao katika taifa la Israel. Uamuzi huo umechukua hatua kuelekea kusuluhisha suala ambalo kwa muda mrefu limetatiza uhusiano wa serikali pamoja na jamii ya Ethiopia katika taifa hilo. Wayahudi na Waethiopia wapatao 140,000 wanaishi Israel. Viongozi wa jamii wanakadiria kuwa takriban wengine 6,000 wamesalia nyuma katika taifa la Ethiopia. Ingawa familia hizo za kiasili ya Kiyahudi na wengi wao ni Wayahudi, Israel haiwaoni kuwa ni Wayahudi chini ya sheria za kidini. Badala yake wamekuwa wakipigania kuingia katika taifa hilo chini ya mpango wa kuunganisha familia ambao unahitaji idhini maalum ya serikali. Wanaharakati wa jamii wameishutumu serikali kwa kujivuta katika kutekeleza uamuzi wa mwaka 2015 wa kuwaleta Waethiopia wote waliosalia wa ukoo wa Kiyahudi katika taifa la Israel ndani ya miaka 5. Aina mpya ya kirusi cha COVID-19 ambacho kimebadilika kabisa kilichopewa jina la Omicron kimeendelea kusambaa kote ulimwenguni na kusababisha kufungwa kwa mipaka na kurejeshwa kwa hatua za kuzuia maambukizi ya virusi vya corona. Rais wa Halmashauri Kuu ya Ulaya Ursula von der Leyen amesema serikali zinahitaji kukielewa haraka kirusi hicho ambacho kimegundulika kwa mara ya kwanza kusini mwa Afrika. Orodha ndefu ya nchi tayari zimeweka marufuku ya kusafiri kusini mwa Afrika zikiwemo Qatar, Marekani, Uingereza, Indonesia, Saudi Arabia, Kuwait pamoja na Uholanzi. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametoa wito kwa nchi kuondoa marufuku za safari za ndege kabla ya kuathirika zaidi kiuchumi katika nchi hiyo pamoja na nchi zilizotajwa. Uingereza ambayo kwa sasa inashikilia wenyekiti wa kundi la mataifa tajiri ya G7 imeitisha mkutano wa dharura ili kujadili mzozo huo. Na upinzani na chama tawala vyote vimedai ushindi katika uchaguzi wa rais nchini Honduras baada ya idadi kubwa ya wapiga kura kuyaongeza matumaini ya mgombea wa siasa wa mrengo wa kushoto kutia kikomo katika miaka ya utawala wa chama cha kitaifa cha kihafidhina. Kama mgombea wa upinzani Bi Xiomara Castro atashinda, atakuwa rais wa kwanza mwanamke katika taifa la Honduras na kukirejesha madarakani chama cha siasa za mrengo wa kushoto kwa mara ya kwanza tangu mumewe rais wa zamani Manuel Zelaya alipoondolewa katika mapinduzi ya mwaka 2009. Baada ya upigaji kura kumalizika, chama tawala pia kimetangaza ushindi kwa mgombea wake. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Nakushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.